Na zifike salamu kwa ndugu zangu wote tuliopo katika nchi yetu, lakini niweze kusema tu ya kwamba kuna ujumbe ambao tulikwisha kupatiwa kuhusiana na kutoka mijini. Kutokana na hali ambavyo ipo ya tafrani za hapa na pale, ni kwamba hii ni onyo ilikwisha kutoka mapema kabisa. Naomba unavyosikiliza utoe udini ndani yako, utoe udhehebu kwanza, tuongee uhalisia wa maisha. Kuna hali ambayo inatokea jamani, wanatakiwa watu waweze kuitoka miji, kuitoka kwenda katika maeneo ambayo yanawezekana yakawa na utulivu mzuri, lakini zaidi kwao na kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya watoto wao. Kuna nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu anaitwa Ellen White, ambaye hasa imeonekana ni kama ni nabii wa Wasabato. Huyo ni nabii ambaye japo maneno ni mengi ya watu ya kwamba ni vipi na vipi, wengi wana maneno mbalimbali, lakini nimesema kabla, usiweke udini au udhehebu hapa, uweze tu kusikiliza vizuri, lakini pia uweze kujua kile ambacho sasa ni uhalisia wa maisha. Na kuna kitabu kinaitwa Tokeni Mjini. Tokeni Mjini, hichi ni kitabu ambacho kinawaambia watu kuhusiana na kutoka mjini. Leo kumekuwepo na tafrani nyingi, leo kumekuwepo na vita vya hapa na pale, kuna haya malumbano ya hapa na pale. Kama watu wangekuwa wamekwisha kusoma hiki kitabu, kama watu wangekuwa wamekwisha kuchukua maonyo haya hata kabla, huenda wangekuwa na amani. Tunaona ndugu zetu waliopo katika vijiji, katika wakati wa tafrani ulipokuwa ukiendelea, ukiwasiliana na wao utakuta ya kwamba amani ilikuwepo na wengine hawakujua vita iko vipi, hawakujua haya malumbano yako vipi, mambo yanaenda kama kawaida. Lakini mijini watu wengine wameuawa hata wasio na hatia, hawakuwa katika maandamano, hawakuwa katika chochote kama hicho, walikuwa ndani, wengine wamelala, wengine wamo wakiwa wanasikilizia mambo yalipo nje, wanakutwa na risasi, wanakutwa aidha na waandamanaji na kadhalika. Mambo ni mengi, lakini ninaomba sasa uweze kunisikiliza kwa makini, alafu na wewe uweze kutumia akili yako nzuri kabisa. Kwenye hichi kitabu kuna huu ujumbe kwa Wakristo wote katika kutoka kwenye hii miji. Naomba nikusomee katika ukurasa wa 6, na kama utakuwa na access ya kuweza kupata hiki kitabu, ninakushauri uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe huna dini, ni mpagani au kadhalika, basi ujue ya kwamba ni wajibu wa kwako kutenda kazi hii. Ninasoma hapa, imesema hivi ukurasa wa 6, hiki kitabu kinaitwa Tokeni Mjini. Kimeandikwa miaka mingi sana imepita, lakini ikirejelea kile kitakuja kutokea baadaye. Yasema, kutokana na utendaji wa mashirika ya amana na matokeo ya vyama vya wafanyakazi na migomo yake, hali ya maisha mijini daima itakuwa ngumu zaidi na zaidi. Taabu kubwa ziko mbele yetu, na kwa familia nyingi kuondoka kwao kutoka mijini kutakuwa ni kwa lazima. Hapo nimeishia kwanza. Kwa hiyo unaanza kuona ya kwamba kuna ulazima kutokana na haya mambo yanavyozidi kutokea, kuna ulazima wa watu wa Mungu kutoka katika hii miji mikubwa. Lakini bahati mbaya sana hata walionao huu ujumbe wa Adventista wengi huupuuza kwa sababu ya kupata haya mazuri yaliyomo katika miji. Wanadhani ya kwamba muda bado, muda ndio huu, na utakuja kukuta ya kwamba alamu inapiga kutoka mbinguni, alamu inapiga. Mungu anatuambia angalieni siku mbili tatu zilizotokea hapo. Watu wamekaa ndani, vitu vinapanda bei, watu hawapati mahitaji, lakini wale wako kwenye vijiji, wapo pembeni kabisa na miji, unakuta kwamba vitu vinaendelea shambani, wanaenda na kadhalika. Nilikuwa nikiingia katika mashamba, lakini unakuta kwamba watu wako ndani, ukipiga simu unasikia kabisa mtu anaongea akiwa ndani na bado hofu ziko nyingi. Kwa nini iko hivi? Ni kwa sababu hatujasikia huu ujumbe, hatujakubali kutii. Lakini kuna wakati ambapo mlango utafungwa na tutajikuta ya kwamba tunaangamia tukiwa katika miji. Huu ni ujumbe wa watu Wa Mungu wote, ukijijua kwamba unabeba jina la Kristo ndani yako, hakikisha kwamba ujumbe ndugu yangu unaofanyia kazi. Hapa sisemi na Waadventista wa Sabato peke yao, ninasema kwa sababu hii athari imekutana na watu hata wasio na dini. Haya, bado tunaendelea, utakuja kwa, na naomba tena niweze kulenga kwa watoto tena. Tukiangalia katika kwa mfano katika ukurasa wa 7 wa hichi kitabu, naomba niweze kusoma hapa. Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kuingia katika ulimwengu huu, machafuko mengi. Ukisoma katika Ufunuo sura yake 7, kuna malaika wanne wanaoshikilia pembe za nchi, pembe za dunia. Wakiachilia ndipo ambapo kutakuja kuwa na mabaya mengi katika dunia hii, lakini bado wameshikilia hizi pembe, ndipo ambapo bado watu wa Mungu wapewe mihuri, watu wa Mungu wapewe maonyo, lakini bado watu wa Mungu hawakubali kuchukua maonyo haya. Malaika wakiachilia hizi pembe nne za dunia, kutakuja kuwa na ajabu hamjawahi kuona. Ujumbe wa rehema bado unatumwa, bado unatumwa kwa watu wa Mungu. Ni wao sasa kuweza kupata hayo maonyo na kuweza kuyafanyia kazi, kuweza kuyafanyia kazi. Haya. Mfano umechukuliwa katika maisha ya Lutu. Anasema hivi katika ukurasa wa 7, malaika wale wenye rehema walimharakisha Lutu na mkewe na binti zao na kuwashika mikono yao. Lutu angekuwa ameharakisha kama Mungu alivyotaka, mke wake asingegeuka na kuwa nguzo ya chuma. Lutu alikuwa na roho hiyo ya kuchelewa chelewa au kusitasita mno. Hebu sisi na tusiwe kama yeye, tusiwe kama yeye. Bahati mbaya ni kwamba watu wanasubiri mpaka wakati utakapokuja kufika kwamba sasa imefika maximum, hakuwezekani kupata rehema. Mtakubaliana na mimi, familia nyingi za kwetu za maisha ya kawaida yanahitaji kila siku kuingia sokoni, kununua mboga, kununua chumvi, kununua nini, mafuta na kadhalika. Sasa hayo maisha yanahitaji kila mara heka heka, yakiweza kukatwa hapo kama ambavyo yamekatwa kwa hizi siku kadhaa zimepita katika maandamano na fujo, utajikuta kwamba kuna watu wanakuwa hawawezi tena kustahimili, mambo yanakuwa, maisha yanakuwa juu, na inawezekana, hebu imagine ingechukua kama mwezi, ni kitu gani kingetokea kwa watu? Nimesema niweze kulenga sasa kwa watoto, niweze kulenga sasa kwa watoto. Kuna marisasi yalikuwa yakipigwa, kuna mabomu na kadhalika, kuna hizi fujo zilizokuwa zina. Nilikuwa nikiwaza hivi kama watu wazima tu hizi zinaathiri masikio yao, zinaathiri masikio yao na zinaathiri bongo zao na uwezo wao wa kufikiri. Huo ni ukweli usioweza kupingika hata kama watu hawataupenda. Lakini vipi kwa watoto? Vipi kwa watoto? Yaani watoto wale mtu amezaliwa juzi au ana miezi michache, ana miaka 2 na kadhalika. Hizi sauti zinakuja kuathiri kiasi gani akili zao na bongo zao na masikio yao na utendaji wote wa mwili na ukuaji? Watoto hawako salama. Ninarudia kwa wazazi ambao ni wazazi wakaweza kupata hichi kitabu waweze kusoma vizuri, lakini hata kama hakuwezekani kufanya hivyo, sikiliza hii na kuweza kuitendea kazi. Watoto wenu mtakuja kujibu siku ya hukumu, kwa sababu mnawaathirisha uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kupokea neno kutoka kwa Mungu na uwezo wao wa ukuaji. Mtawapeleka jehanamu pasipo nyinyi kuweza kuwa makini. Kama hapo haitoshi, niweze kusoma hapa. Niweze kusoma hapa. Katika ukurasa wa 17 wa hichi kitabu anasema, ninyi msiendelee tena kuwaweka watoto wenu mahali pale watakapokabiliana na majaribu yaliyo mijini, miji ambayo imefikia kilele chake cha kuangamizwa. Msiendelee kuwaweka watoto wenu hapo kabisa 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 kabisa. Na uzuri ni kwamba huu ujumbe unatoka kwa wakati ulio stahiki kabisa, nanyi mmejionea na Mungu amekwisha kuweka alama yake hapo. Sasa ni wajibu wa kila mmoja kuweza kujua atafata A au B, ni uchaguzi wa kwake, na hakuna njia ya kusema hatofata njia yoyote. Bwana ametuma onyo yake kwetu pamoja na ushauri wake ili tutoke mijini.
Athari ipo kwa watoto. Naomba nimalizie ukurasa wa 34 wa hichi kitabu ndio uweze kuona athari inayoweza kupata watu wa Mungu waweze kujiandaa sana. Haya, tunasoma hapo. Wakati umefika, wakati umefika kabisa, watoto wa Mungu. Haya, tunasoma. Anasema wakati unapozidi kusonga mbele, kurasa wa 34 Tokeni Mijini. Wakati unapozidi kusonga mbele, watu wetu wengi zaidi na zaidi watalazimika kuihama miji. Wakati unapozidi kusonga mbele. Kumbuka hii kitabu kimeandikwa wakati wa miaka ya 1900 hiki kitabu. Na hivi ina anasema wakati ukizidi kusonga mbele, huu wakati tuliopo ndio ule ulikuwa unatabiriwa wakati ule. Sasa wakati unapozidi kusonga, anasema hatutaendelea kubaki mijini, watu wetu watalazimika kuihama miji. Kwa miaka mingi tumeagizwa ya kwamba ndugu na dada zetu, na hasa familia zile zenye watoto, familia zile zenye watoto, narudia, kwa miaka mingi tumeagizwa ya kwamba ndugu na dada zetu, na hasa familia zile zenye watoto wangeweza kufanya mpango wa kuondoka miji kwa kadri njia inavyofunguka mbele yao na kuwawezesha kufanya hivyo, hasa familia zenye watoto. Na mmekuja kuona jinsi ambavyo mtu alikuwa yuko ndani peke yake au yupo na ni familia ya baba na mama tu au watu wakubwa, ilikuwa sio mbaya sana kama wale walio na watoto, na walikuwa na mawazo makubwa. Ninyi ni mashahidi. Familia hizi Mungu anazidi kuweza kutuma ujumbe kwetu ya kwamba tunatakiwa kuweza kuihama miji tena wakati unavyozidi kusogea, kwa sababu hali ni mbaya, na sio tu kwa sababu ya haya michafuko hizi, kuna bado na magonjwa mengi yanayozidi kuja baadaye. Utakuja kuangalia vizuri hapo, magonjwa mengi yalikuwepo corona na kadhalika. Hata corona wakati imekuja, wale wako kwenye mijiji kule hawakuwa na athari sana kama watu wa mijini. Unaona, na kuna magonjwa mengi kulingana na unabii yatakuja zaidi na hatari zaidi kuliko corona. Sasa hatutakuwa salama katika miji. Waadventista wa Sabato walio wabeba nuru wa kwanza, hii nuru walitakiwa kuweza kuiishi kwanza na kuwaambia wengine, lakini kama hawatafanya hivyo, nuru itapelekwa kwa mataifa wa wakati huu, na kila mmoja awe Mwadventista asiwe Mwadventista awe hana dini, ni wakati wa kufata kweli inavyoelekeza, kwa sababu uhalisia wa maisha unaonyesha. Mungu na akaweze kutusaidia sana.